Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Je, huwa wakati mwingine unajihisi ni kana kwamba Bwana Mungu hakuoni? Kunaye mama katika Biblia ambaye alijihisi hivyo. Hebu tusome hadithi hiyo katika kitabu cha Mwanzo 21 kifungu cha 14 hadi cha 21. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili, bali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfubua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Hajiri na mwanaye Ishmaeli walikuwa wametoka nyumbani kwa Ibrahimu. Na walipokuwa jangwani, maji ambayo walikuwa wamepewa yakaisha. Wakakaa bila maji kwa muda, na kama unavyojua ya kwamba huwezi kukaa sana bila maji, unakufa. Basi Hajiri akawa anamwangalia mtoto wake akiwa katika hali mbaya, akasema, huyu mtoto wangu hakika atakufa. Na ili asimuone akifa, akaondoka akaenda mbali naye, akakaa akilia, naye mtoto analia, huku Hajiri akigoja mtoto wake afe. Hajiri alikuwa amefika mwisho wake. Na wakati huo ambapo alikuwa hana tumaini, ndipo malaika wa Bwana akamuita toka mbinguni na kumwambia ya kwamba Bwana Mungu alikuwa amesikia mtoto wake akilia. Akamfubua macho na kuona kisima cha maji. Hajiri alikuwa akidhani ya kwamba Mungu hamuoni. Kumbe Mungu alikuwa anamuona na anasijua haja zake. Na tena ni vyema kujua ya kwamba kunayo ahadi ambayo Mungu alikuwa amempa Ibrahimu. Katika kifungu cha 13, Bwana Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu ya kwamba atamfanya Ishmaeli kuwa taifa kubwa. Na kama unavyojua, Mungu akisema amesema na atatenda, akiahidi atatimiza ahadi zake. Na kwa sababu alikuwa amemwahidi Ibrahimu ya kwamba atamfanya Ishmaeli kuwa taifa kubwa, Mungu hangemuacha Ishmaeli afe jangwani kwa kukosa maji. Mungu anatimiza ahadi zake. Hebu nisome tena kifungu cha 13. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako.
Bwana Mungu aliikumbuka ahadi hiyo, na wakati Hajiri alikuwa katika shida, Mungu akamsaidia. Hebu sikiliza vile neno lake linasema katika Isaya 41 kifungu cha 10. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hivyo ndivyo Bwana Mungu anavyokuambia. Yawezekana unajihisi ni kana kwamba Bwana Mungu hakuoni. Pengine hata umefika mwisho wako. Bwana anakuambia usifadhaike kwa sababu atakutia nguvu. Kaa ukijua ya kwamba Bwana Mungu anayaona yale unayoyapitia. Anakuwaza mema, ana mpango mwema juu ya maisha yako. Na kama nilivyosema, yeye akiahidi anatimiza. Kunazo ahadi ambazo ametupa sisi watoto wake. Ukisoma katika Waefeso 1 kifungu cha 5, utasikia ya kwamba sisi ambao tumemwamini Mungu ametufanya kuwa watoto wake. Na tena ukisoma Yohana 14 kifungu cha 1 hadi cha 3 utasikia hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sisi watoto wa Mungu tumeahidiwa mahali. Kuna mahali ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alienda kutuandalia. Hebu tuendelee tusome waraka wa kwanza kwa Wathesalonike 4 kifungu cha 16 hadi cha 18. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tukamlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kuna mahali ambapo Bwana Yesu ametuandalia mbinguni, na ametuahidi ya kwamba atakuja kutuchukua na kutupeleka mahali hapo, na tutaishi naye milele. Hiyo ni ahadi ya Bwana, na Bwana akiahidi atatimiza. Wewe unayemwamini Bwana Yesu ni mtoto wa Mungu, na Mungu anakuona. Unapopitia katika mambo magumu, Bwana Mungu anakuona na yupo pamoja nawe ili akusaidie. Kunayo hadithi ya mama na mtoto wake ambao walialikwa katika sherehe. Mama na mtoto wake walienda na wakakaribishwa vizuri sana kwa rafiki yao. Wakawa wanapiga gumzo huku wakitubuizwa, nayo maakuli yakiandaliwa. Na walipokuwa na furaha tele, mtoto alitoka nje. Akawa anatembea, anaangalia hiki, anaangalia upande ule mwingine, anajionea maua. Na alipokuwa akiendelea kutembea, ghafla aliwaona mbwa wawili. Hao mbwa walikuwa wamelala. Mtoto alipowakaribia wakaamka, na mbwa mmoja akafunua mdomo, na mtoto akayaona meno makubwa na makali. Mtoto akiwa amepigwa na mshangao asijue la kufanya, mbwa akasimama. Mtoto akafunua mdomo akalia kwa sauti, na alipokuwa akilia akajihisi amenyakuliwa. Mtoto akadhani ya kwamba ni mbwa ambaye amemshika na kumuinua, lakini alipogeuka akaona ni mamaye ambaye amekuja na kumshika na kumuinua.
Mama akasema, tulia mwanangu, tulia, usilie, nilikuwa ninakutazama. Na hivyo ndivyo ilivyo nasi pia watoto wa Mungu. Baba yetu ambaye ni Mungu Baba huwa anatutazama. Hata wakati tunapopitia katika mambo magumu, yeye huwa anatuona. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Mithali 15 kifungu cha 3. Bwana Mungu anakuwaza mema, amekupangia mema. Kuna ahadi kubwa na nzuri ambazo amekupa wewe mtoto wake, na ukiwa humu duniani anakutazama, anakuona na ana uwezo wa kukusaidia. Muamini Bwana, mtegemee yeye, mtumaini yeye. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.